بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. واعلم يا أخي أن من كره الصواب من غيره ونصر الخطأ من نفسه لم يؤمن عليه أن يسلبه الله ما علمه وينسيه ما ذكره، بل يخاف عليه أن يسلبه الله إيمانه. Jua ewe ndugu yangu kwamba anayechukia sawab, sawa, anayechukia usawa min ghairihi, kuliko jingine, anachukia usawa, anapenda makosa. Wa nasara alkhata'a min nafsihi, akanusuru kosa kwa nafsi yake. Lam yu'man alayhi an yaslubahu Allahu ma 'allama, haaminiwi huyu Allah subhanahu wa ta'ala kuchukua kile alichomfundisha. Wayunsiyahu ma dhakara, na kumsahaulisha kile anachokikumbuka. Bal yukhafu alayhi an yaslubahu Allahu imana, bali huogopewa Allah subhanahu wa ta'ala kuichukua imani yake. Lianna alhaqqa min rasulillahi ilayka iftaradha alayka ta'atahu, sababu haki min rasulillahi ilayka, haki inayotoka na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekufikishia. Iftaradha alayka ta'atahu, yani amelazimisha kwako kumtii mtume. Faman sami'a alhaqa faankarahu ba'da ilmihi lahu fahuwa minal mutakabbirin ala Allah, anayesikia haki halafu akaikanusha haki hiyo baada ya kuijua, akaikana haki ile, fahuwa minal mutakabbirin ala Allah, huyu ni katika wenye kufanya kibri kwa Allah. Waman nasara alkhata'a fahuwa min hizbi shaitan, na mwenye kunusuru kosa huyo ni katika kundi la shaitani. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajue haki halafu aifuate haki, sio ajue haki halafu akishaijua ile haki, haki ile ile anaikanusha, anafuata batil kwa sababu ya hawa za nafsi yake. Qala fa in qulta anta as-sawaba wa ankarahu khasmuka wa raddahu alayka kana dhalika a'zama li anafatika wa ashadda li ghaidhika wa tashni'ika wa idha'atika. Fa idha qulta, ukisema anta as-sawab, wewe ndiyo uko sawa, wa ankarahu khasmuka, na khasimu wako akakukanusha, waraddahu alaika, na akakufanyia raddi, akakurudi, kana dhalika a'dhama lianafatika, inakuwa hilo ni kubwa zaidi kwa nafsi yako, kwa ile nafsi ulionayo, wa ashadda lighaidhika, na linatia zaidi hasira yako, wa tashni'ika wa idha'atika. Ikiwa wewe uko sawa, yule mwenzako hasimu wako anakukanusha na anakufanyia raddi pamoja na kwamba wewe uko sawa, hili linatia uchungu zaidi na linatia hasira zaidi. Wa tashni'ika, na kukufanya wewe ni mbaya, wa idha'atika. Wa kullu dhalika mukhalifun lililmi la muwafiqun lilhaqi, yote hayo yanakhalifu ilmu, hayawafiki haqi. Maneno ya Ibn Battah fil Ibana asema haya yote yanakhalifu ilmu na pia hayawafiki haki, ni kwamba yanawafiki batil. Wewe uko sawa, lakini mtu hasimu wako anakukanusha na anakufanyia raddi, hilo laudhi zaidi. Halafu linakufanya wewe ni mbaya, yeye anakufanya ni mbaya kwa hiyo haki ulionayo. Wa kullu dhalika mukhalifun lililmi la muwafiqun lilhaqi. Athabatu walistiqraru inda awami ahli sunna La yunkiruhu illa jahidun. Ile thabat, kuwa na thabat na istiqrar na kutulizana katika haki, inda awami ahli sunna, kwa ahli sunna wote, la yunkiruhu jahidun, hakuna yoyote mpingaji mwenye kulikana hilo. Fahadha manhajuhum wadhihun bayinun, hii ndiyo manhaji yao iliyo wazi. Wa man qala bighairi dhalika fahuwa muanid, anayesema kinyume cha hivyo huyo ni mpinzani. Yataama anil haqi, anajitia haioni, anajitia upofu wa haki. Wala yuridu an yubsirahu, wala hataki kuiona haki. Bal huwa muttabi'un lihawah, bali huyo ni mwenye kufuata hawa za nafsi yake. Mtu ambaye haki anaijua lakini anajifanya haijui, anajifanya haioni, huyu ni kwamba anafuata hawa za nafsi yake. Muislamu anatakiwa akiona haki, akijua haki, aifuate moja kwa moja, kwa sababu hakuna baada ya haki isipokuwa dhalal. Fadhalikumullahu rabbukumul haqu famadha ba'da alhaqi illa aldhalal fa anna tusrafun. Kwa Muislamu anatakiwa atafute haki, aijue haki, halafu afanye thabati juu ya haki, asiipinge ile haki wala asijifanye haijui ile haki. Manake wengi wanaopinga haki wanajua, wengi wanajua kwamba hii ni haki, lakini basi zile hawa za nafsi zao zimewafanya hivyo kwamba wasiikubali ile haki. Mbona haki kwani imeletwa na wale? Mbona wazee wetu wa zamani hawakuleta hiyo haki, wameileta wale? Basi hatukubali si haki hiyo, tutafuata wale wale wazee wetu wale. Kuna mmoja juzi juzi hizbi ametamka maneno hayo, kumwambia mwanafunzi mmoja, sema sisi hatufuati bwana, sisi twenda kwenye haya haya waliokuwa nayo wazee wetu, haya tuwafuata haya haya. Kama wale mahurafi wale wanaosema maneno yao hayo kwamba wanafuata wazee wao na zile bid'a zao, na ndio hao mahizbi nao haki wanaiona, haki wanaiona, dalili zipo katika Qur'ani na Sunna, kalamu sahaba, kalamu ulama, lakini bado wana ile kitu kwamba mbona imeletwa na hawa hapa, mbona wale mashekhe wa zamani hawakuileta haki hii, hawa ndio walioileta. Sasa haki sio hivyo, kwani mashekhe hao wa zamani walikuwa ni mitume, hawakosei? Si mitume, wanakosea, kuna mambo hawayajui. Kwa hiyo haki ikiletwa mtu hatakiwi tena aipinge, kwa sababu mashekhe wa zamani mbona hawakuleta manhaji hii ya ahli sunna wal jamaa. Sisi tunajua sunna ni hivi hivi tu, hizi za juu juu tu ndio sunna, kupinga maulidi ni sunna wa basi, lakini bid'a nyingine wanazifanya. Sasa haki sio hivyo. Ukiambiwa hii ndiyo haki, dalili ni hii katika Qur'ani na Sunna, aqwalul ulama, aqwalus sahaba, moja kwa moja hutakii kupinga haki hiyo. Ukipinga sasa hapo unajitia kwamba huioni na kumbe haki iko wazi. Qala Sheikhul Islam, innaka tajidu ahla al-kalami akthara an-nasi intiqalan min qawlin ila qawli. Asema Sheikhul Islam, wewe utawapata wale watu wa bid'a akthara an-nasi intiqalan, ndio watu sana wanaogura gura, min qawlin ila qawlin, kutoka katika kauli kwenda katika kauli nyingine. Wajazman bil qawli fi mawdhi'in wajazman binaqidhihi, na kukata, yani na kukata kabisa na kuwa na uhakika wa kauli hiyo katika mahali fulani. Wajazman binaqidhihi, na kuwa na uhakika wa kinyume chake. Wa takfiri qailihi fi mawdhi'in akhar, na kumkufurisha mwenye kuisema kauli hiyo katika mahali pengine. Wa hadha dalilu adami lyaqin, hii ni dalili ya kutokuwa na uhakika wa jambo. Fa inna al-imana kama qala Qaisaru lamma sa'ala Aba Sufyan amman aslama ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imani kama alivyosema Kaisar alipomuuliza Abu Sufyan Malikur Rum huyo, alipomuuliza Abu Sufyan amman aslama ma'a an-nabiy, waliosilimu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akauliza hal yarji'u ahadun minhum, Je, kuna yoyote katika wao anayewacha dini hii? Yani min ashabi nabii sallam an dinihi, kuna yoyote katika wao masahaba wa mtume aliyeiwacha dini yake? Sakhtatan lahu ba'da an yadkhula fihi, ay karahiyatan lahu, kwa kuichukia dini ya Uislamu baada ya kuingia. Halafu kuna masahaba waliotoka, ay karahiyatan lahu wa adama ridha, na kutoipenda, baada an yadkhula fihi, baada ya mtu hao masahaba kuingia katika Uislamu. Hal yarji'u ahadun minhum, je, kuna yoyote aliyetoka tena baada ya kuingia? Qala Abu Sufyan la. Abu Sufyan akamwambia hapana, hakuna aliyetoka. Qala Qaisaru wa kadhalika al-iman idha khalatat bashashatuhu alquluba la yaskhatuhu ahadun, ni hivyo hivyo iman ikichanganyikana ile bashasha yake, ule ukunjufu wake ukichanganyikana na nyoyo, la yaskhatuhu ahadun, hakuna yeyote atakayeichukia imani hiyo. Idha wajadat nurahu alqulubu wa dhaqat halawatahu fa innaha la taskhatuhu abada, nyoyo zikipata nuru yake, nuru ya iman, nyoyo zinapopata nuru ya iman, wadhaqat halawatuhu, zikaonja halawa utamu wa iman, fa innaha la taskhatuhu abada, nyoyo hizo hazitaichukia imani milele. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Walihadha qala ba'du salaf Umar ibn Abd al-Aziz, man ja'ala dinahu gharadan lilkhusumat akthara at-tanaquli, mwenye kuijalia dini yake ni lengo la khusumat, ugomvi, mara huku amegombana na huyu, mara huku, akthara tanaqula, huyu hukithirisha tanaqul, kugura katika kauli ya huyu, kenda kauli ya huyu, kenda kafuata kauli ya huyu. Fa iyyaka waljidal, tahadhari na mjadala, fa innahu laysa min simati ahli sunna, si katika sifa za ahlu sunna kufanya mijadala na watu. Ahlu sunna mustaqirrun ala ma jaa bihi nabiyuhum sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlu sunna ni wenye kutulizana na yale aliyoyaleta mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laisu fi miryatin minhu wala shakkin, hawako katika shaka yoyote katika aliyoyaleta mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ذكر ابن بطة في الإبانة بسنده عن إسحاق بن عيسى الطباع قال: كان مالك بن أنس يعيب الجدال في الدين. Alikuwa Malik ibn Anas anatia aibu mijadala katika dini. Wayaqulu kullama jaana rajulun ajdalu min rajul, kila anapotujia mtu ambaye anaweza mjadala zaidi kuliko mtu mwingine, aradana an narudda ma jaa bihi Jibrilu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, anataka tuyakatae aliyoyaleta Jibril kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kullama jaana rajulun ajdalu min rajul aradana an narudda ma jaa bihi Jibrilu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, anatutaka tuyakatae aliyoyaleta Jibril kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazungumzo haya yanakataa mijadala ya kwa mfano masala ya aqida, itikadi, masala ya manhaj, masala ya ibadat, kufanya mijadala na watu wa bid'a, mijadala ya maulid, si mijadala ya nini. Haya yote ni mambo hayafai. Maulama wameyakataza mambo haya ya mijadala. Ndio hiyo aliyosema hapa, kana Malik ibn Anas yaibu aljidala fi ddin wa yaqulu kullama jaana rajulun ajdalu min rajul aradana an narudda ma jaa bihi Jibrilu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. وعن هشام بن حسان قال: جاء رجل إلى الحسن فقال: يا أبا سعيد، تعال حتى أخاصمك في الدين، تعال حتى أخاصمك في الدين. فقال الحسن: أما أنا فقد أبصرت ديني Fa in kunta adlalta dinaka faltamishu. Imepokewa na Hisham ibn Hassan anasema alikuja mtu mmoja kwa Al-Hasan al-Basri, faqala, akamwambia ya Aba Said, taala hatta ukhasimaka fi din, njoo ili nikufanyie mjadala katika dini. Faqala Al-Hasan, amma ana faqad absaltu dini, mimi nimeshaijua dini yangu. Fa in kunta adlalta dinaka faltamisu, ukiwa wewe umeipoteza dini yako basi itafute uipate dini yako vizuri. Mimi nishaijua dini yangu, sina haja na mijadala, sina haja na kutaka kujua mambo mengine. Fa in kunta adlalta dinak, ukiwa wewe umeipoteza dini yako, faltamisu, itafute uipate dini yako. Lakini mimi nishajua mambo ya dini yangu, sina wasiwasi nayo yoyote katika mambo ya dini. Qala Ibn Battah rahimahullah, i'lam ya akhi anni lam ara aljidala walmunaqadha walkhilafa walmumahala. Jua wewe ndugu yangu, mimi sioni mijadala, walmunaqadha na kupingana, na khilaf, walmumahala. Mumahala ni hiyo mujadala, lakini kuna ile mughalaba, kushindana huyu na huyu, nani ameshinda katika mjadala huyu. Wal ahwa almukhtalifa, na hawa, mambo ya hawa na nafsi mbalimbali. Wal ara almukhtaraa, na maoni yenye kuvumbuliwa. Min sharai nubala, sioni hayo yote katika sheria za hawa maulama. Wala salihi hadhihi lumma, wala watu wema wa ummati huu. Hayo yote sijayaona katika sheria za maulama na watu wema wa ummati huu. Wala min siyari salaf, wala hayo hayapo katika mwenendo wa watu wema waliopita. Wala min shimati lmardiyina min alkhalaf, wala katika sifa za wale wenye kuridhiwa katika hao waliokuja nyuma baada ya salaf. Wa innama huwa lahwun yutaallamu, mambo ya mijadala hayo ni lahu inaofundishwa. Lahu, mambo ya pumbao ya kupumbaza watu ambayo yanafundishwa. Wa dirayatun yutafakkahu biha, na ni ilmu ambayo watu hustarehe kwa ilmu hiyo. Waladhatun yustarahu ilaiha, na ni ladha ambayo hupumzikiwa. Wa muharashatul uqul, na kuzitia uhasimu zile akili. Akili zinafanywa ni hasimu, zinachukiana. Wa tadhribu lisani bimahqil adyan, na kuzitia makali ndimi. Tadhribu lisan ni kuzitia makali ndimi, bimahqil adyan, kwa kuzibatilisha dini. Ndimi za watu zinakuwa kali, ikitokea mijadala, huyu anatoa maneno makali, huyu anatoa maneno makali kwa mwenzake. Wa dharawatun ala taghallub, na ni dharawa, ule ugumu, kasawa, ule ugumu ala taghalub, juu ya kushindana. Wastima'un bidhuhuri hujjati almukhasim, na kusikiliza uwazi wa hoja ya yule khasimu wako mukhasim. Wa qasdun ila qahri almunadhir, na makusudio ya kumshinda huyo munadhir unayejadiliana naye. Walmughalatati fil qiyas, na kuftiana makosa katika qiyas. Wa bahtun fil muqawala, bahtun fil muqawala, bahtun yani kadhib, kumfanyia urongo, fil muqawala, katika ule mufawadha wenyewe na ule mujadala wenyewe, kufanyiana urongo. Wa takdhibu lil athar, na kuzikadhibisha athar, zile dalili. Wa tasfihu al ahlami al abrar, na kuzitia katika upumbavu akili za watu wema. Wa mukabaratu linassi tanzil, na kufanya kibri kwa nasi ya Qur'ani. Unaweza kumtajia nasi ya Qur'ani yule khasim akaifanya kibri nasi ile na dalili ile. Watahawunun bima qalahu rasul, na ni kudharau aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukataja hadithi yule mwenzako akaidharau. Wa naqdhu liuqdati alijma'i, na kuchangua aqdi ya itifaqi ya maulama. Wa tashtitu lulfa, na kufarikisha kupendana. Wa tafriqu li ahli almilla, na pia ni kufarikisha Waislamu. Wa shukukun tadkhulu ala al-umma, na ni shaka sasa zinaingia katika umma.
Shaka zinaingia katika umma. Wale wanaosikiliza pale katika mijadala ile na munadhara ile wanaingia katika shaka kwa shubha zinazoenezwa pale na upande huu mwingine. Wadharawatu salata, wadharawatu salata, dharawa ni ile kasawa, yani ugumu, ugumu wa ulimi wa watu, ndimi za watu zinakuwa ngumu. Wataughiru alqulub, na ni kuziudhi nyoyo. Wataulidu lishahnai fi nufus, na ni kuzalisha chuki katika nafsi. Asamana Allahu wa iyyakum min dhalik, Allah atuhifadhi na nyinyi na hayo. Wa aadhana min mujalasati ahlihi, atukinge na kukaa na watu wenye hiyo mijadala. Kwa hiyo masala ya mijadala, masala ya minadhara hii imekataliwa. Nakumbuka yule Al-Khalil, aitwa Khalil, si yule mufti wa Oman Maskat, Al-Khalil, Al-Khalil ibn Ahmad kama hivyo, alitaka mjadala na Sheikh bin Baz rahimahullah. Sheikh bin Baz, mimi sikai na watu wa bid'a sababu wana shubha. Watu wa make yule alitaka tuwekeni mjadala hapa, alafu urekodiwe watu wote ulimwengu mzima waone, ufanywe shooting watu waone katika ma TV. Sheikh bin Baz huku na yule mufti wa Omani huku, huwa na akida ya kimu'tazila na khawarij. Sheikh bin Baz katika akida ya Sunna, wafanye mujadala, kila mtu atoe hoja zake. Sasa hawa wana shubha hawa, mtu anaweza akasikiliza akapata shubha ya huyu ikaingia katika akili yake akatoka huku katika sunna. Unaona? Sheikh bin Baz sema hapana, mimi sifanyi mjadala na watu wa bid'a. Wataka hoja hizi fuata, hutaki basi kaa na upotevu wako, lakini mijadala na watu kusikiliza haifai katika dini. Wa amma ahlu lhawai fa innahum yaj'aluna dinahum gharadan lilkhusumat fayakthuru indahum at-tanaqulu, kama anna athabata min simati ahli littibai alhaqi min ashabi minhaji nubuwa. Watu wa bid'a wao wanajalia dini yao ni lengo la husumat, mihasama. Fayakthuru indahum at-tanaqulu, hukithiri kwao ile kuguragura, kama ilivyo kwamba thabati ni katika sifa za watu wa haki, watu wa kufuata haki katika watu wa manhaji hii ya utume. Ahlu sunna wal hadithi la yu'lamu anna ahadan min ulamaihim wala min salihi ammatihim rajaa qattu an qawlihi wa i'tiqadihi. Ahlu sunna na watu wa hadithi haijulikani kwamba yoyote katika maulama wao na watu wema wote, haijulikani kwamba aliwacha kauli yake na itikadi yake, aliwacha kauli yake hiyo ya haki na itikadi yake ya haki, akenda katika itikadi ya batil. Bal hum a'dhamu nnasi sabran ala dhalik, bali wao ni watu wakubwa wa kusubiri juu ya hilo. Wa inimtuhinu bi anwa'i lmihan, hata wakitahiniwa, wakipewa mitihani, sampuli nyingi za mitihani, lakini wanakuwa na thabati. Kina Imamu Ahmad walipewa mitihani na wale Mu'tazila wa kuacha itikadi ya kwamba Qur'ani haikuumbwa, lakini wakawa na thabati. Wao Mu'tazila wasema Qur'ani imeumbwa, wakawalazimisha waseme hivi, wakawa na thabati, wakawa na itikadi yao ile ile kwamba Qur'ani haikuumbwa. Ndio wa inimtuhinu bi anwa'il mihan, hata wakipewa mitihani kwa sampuli nyingi za mitihani. Wafutinu bi anwa'il fitan, wakati wa fitna kwa sampuli nyingi za fitna. Wa hadha halul anbiya'i wa atba'ihim min almutaqaddimin, hii ndiyo hali ya mitume na wafuasi wao katika waliotangulia. Ka ahli al-ukhdud wa nahwihim, kama wale watu wa ukhdud, watu wa mahandaki waliotiwa katika mahandaki kwa sababu ya imani yao, wakatiwa katika mahandaki wakateketezwa moto humo kwa sababu ya imani yao, wakawa na thabati, wakaingia katika moto ule. Wakasalafi hadhihi al-umma was-sahaba wat-tabi'in wa ghairihim min al-a'imma, wote hawa walipewa mitihani kwa sampuli mbalimbali za mitihani, lakini walikuwa na thabati, hawakubabaika wala hawakutetereka, wakawacha imani zao na itikadi zao sahihi.
Hatta kana al-Imamu Malik rahimahullah yaqul la taghbitu ahadan lam yusibuhu fi hadha al-amri bala'un, la taghbitu ahadan lam yusibuhu fi hadha al-amri bala'un, msimtamanie yoyote ambaye hajapata katika jambo hili balaa yoyote. La taghbitu ahadan, alghibta ni ile hasadi ya kutamani jambo. Kwa hiyo msimtamanie yoyote ambaye hajapata balaa, hajapata mtihani katika dini hii. Yani anna Allaha la budda an yabtali almu'mina, maana yake ni kwamba Allah lazima amtie mtihani mu'min. Fa in sabara rafaa darajatahu, akisubiri na mtihani huo Allah huinua daraja yake, kama qala ta'ala alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhaniwa kuachwa tu kusema kwamba tumeamini na huku hawajapewa mitihani? Kwa hiyo hao walioamini pia wanapewa mitihani na mitihani yao ni mikubwa zaidi. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim, tuliwafitini tukawatia katika mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, Allah subhanahu wa ta'ala akawajua wale wa kweli na pia akawajua wale warongo. Waqala subhanahu wa ta'ala waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun, tukajalia katika wao viongozi ambao yahduna biamrina, wanaongoza watu kwa amri yetu, lamma sabaru, waliposubiri, wakanu biayatina yuqinun, na wakao wanaziyaqini na kuziamini aya zetu. Waqala subhanahu wa ta'ala wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Aya hizi zote zinaamrisha watu wasubiri kwa mitihani inayowapata Waislamu, na kama alivyosema Mtume, ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal, watu watakaokuwa na mitihani zaidi duniani wale mitume, mitihani yao ni mikubwa zaidi, kisha waliofanana hao, kisha waliofanana hao. Kwa watu wanatakiwa, mtu anatakiwa akipata mtihani afanye subra, asilalamike, bali aendelee na subra yake, huku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amkhafifishie mitihani hiyo. Lakini lazima kwa mumin apate mtihani, lazima kwa mumin kama ana imani ya uhakika, lazima apewe mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala kumwangalia, je, atasubiri au atakufuru. Kwa hiyo lazima kupewa mtihani na ni lazima kusubiri. Subra imeumbiwa sisi tusubiri ili daraja zetu ziinuliwe na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kwa hiyo subra. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.